Baada ya mihangaiko yetu hapa mjini, tukaenda kumtembelea Lizi. Ilikuwa furaha sana kumuona, maana tujaonana muda mrefu. Wageni tukaulizwa mnatumia nini? Moja kwa moja sisi wote tukataka kula. Lizi akatuhakikishia ndani ya dakika chache tunashiba. Kila mtu ana yule rafiki ambaye linapofika kwenye swala la chakula, yeye huwa anachagua vitu bora zaidi. Haikupita muda mrefu, tukaalikwa mezani. Supu yenye ladha tamu. Kwa heshima ikabidi vitu vingine kwanza vipungue mwilini. Lizi alifurahi sana kuona sisi tuna enjoy kula chakula kilichokuwa bora, nyama laini kabisa. Lizi hakusita kutuonyesha siri ya mafanikio ya chakula chake. Ni kukupaja. Ukitaka kuku wenye ladha safi na tamu ni kukupaja.